Video ya Hakuna Matata, video bora kabisa, video bora kabisa. Ukitoa KOMASAVA, Hakuna Matata ndio video namba 2 Tanzania kwa ubora. Of course kwa msanii kama Marioo ambaye tunamuona hajawa giant kwenye game ya Bongo Flava, hajawa msanii mkubwa kiivo, ameweza kufanya jambo ambalo wasanii wengi wamechemka kufanya. Of course ukiangalia video ya Hakuna Matata, Marioo ametambulisha na ametangaza utalii wa Tanzania. Nilikuwa najiuliza kwa nini Marioo anatembelea viongozi wanaonyesha hii video? Kamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati kwenye ile sherehe iko Zanzibar. Kamuonyesha Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, kamuonyesha Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Tangu nianze kuangalia video nyingi za kitalii, vitu vingi nimevifahamu kupitia wimbo wa Marioo. Yaani kuna vitu nimevifahamu, hata iko Tanzania. Yaani kuna vitu nimeviona kupitia video ya Hakuna Matata. Kwa mfano pale anapoanza Marioo, I think ni Kilimanjaro. Na kiukweli mimi nitazungumza, hii ni video bora kwa upande wa Marioo ya muda wote. Yaani kwake yeye, kwa personal kama Marioo, hii ndio video bora kuwahi kuitoa. Hii ndio ngoma bora ya kimataifa kwa Marioo. Yaani huu wimbo umekamilika kwenye kila sifa za kuwa international song. Tu basi nilisema hata kama hii wimbo ili ziweze kwenda lazima utafute namna ya kufanya remix. Ukifanya remix, tafuta msanii mkubwa mweke kwenye remix yake, inasaidia sana. Na mimi najua Marioo bado hajachelewa. Of course bado hajachelewa na ana uwezo wa kufanya hivyo ili wimbo, kwa mfano kama ilivyotokea kwenye maeneo mengi ya kitalii, na umeweza kukutana na viongozi wa Kitanzania. Kitu kimoja tu mimi cha kukushauri Omari, jaribu kuongea even na viongozi. Hii wimbo, hii nyimbo iwe inachezwa kwenye maeneo kama viwanja vya ndege, sehemu ambazo watalii wanaenda wengi, sehemu za kitalii zote. Mtu akiingia anaona video inacheza pale Hakuna Matata. Hakuna Matata, kwanza jina lenyewe ni brandi. Jina tu Hakuna Matata ni brandi ambalo linajiuza kimataifa. Hilo la kwanza. Pili, video imegusa sehemu zetu za kitalii, Serengeti, Kilimanjaro, Ngome Kongwe Zanzibar na baadhi ya maeneo mengine ambayo nyinyi mnayajua nyie. Sasa ikiwekwa pale watu wanaangalia kama watalii, of course wanaangalia sehemu gani za kitalii zipo Tanzania, halafu wimbo unasema Hakuna Matata karibu Tanzania. Kwa hiyo mimi ningeshauri Omari, kama itawezekana hii wimbo iweze kutumika, iwekwe kwenye sehemu nyingi za kitalii, maeneo yote ya kitalii, hasa hasa airport. Kuna video, kuna TV nyingi ziko airport ambazo hii wimbo inawezekana ukawa unaonekana unachezwa pale na watu wanaangalia maeneo yetu ya kitalii yameshutiwa kwenye quality kubwa. Ukiangalia video nyingi za kitalii unaweza ukakuta video inaonyesha ni Serengeti, Serengeti tu. Hii video inaonyesha Kilimanjaro, Kilimanjaro tu. Wewe labda Ngome Kongwe, Ngome Kongwe tu. Lakini ukiangalia Hakuna Matata imekusanya maeneo mengi ya kitalii katika video moja. Katika video moja tunashuhudia, tunaona maeneo mengi ya kitalii kwenye wimbo Hakuna Matata. Why huu wimbo siwe special kwa ajili ya utalii? Why? Kwa nini huu wimbo usitumike special kwa ajili ya utalii? Kama wimbo moja unataja, unatangaza maeneo mengi ya kitalii, why usitumike maalum kama wimbo maalum wa kiutalii? Kwa sababu unatamka neno Hakuna Matata, neno ambalo ni maarufu zaidi duniani la Kiswahili, na neno ambalo watalii wengi wakija Tanzania huaga wanapenda kulitamka na kuimba Hakuna Matata, Hakuna Matata and stuff. Kama wimbo umeweza kutumia neno Hakuna Matata, ukaweza kutangaza maeneo ya kitalii, maeneo mengi ya kitalii katika video moja, why huu wimbo usiwe special kwa ajili ya utalii? Hiyo ni kazi yako Marioo. Lazima ujaribu kukutana na mamlaka, ujaribu kuambia, kuwashawishi. Hii ni video bora ambayo imekusanya maeneo mengi ya kitalii kwenye video moja. Halafu ni wimbo ambao mtu anaweza akaimba Hakuna Matata, yani anajua kabisa Hakuna Matata linatoka Tanzania. Lakini kingine kwenye video Hakuna Matata, nilitegemea kwenye maeneo ya kitalii Marioo inapofika Kilimanjaro linatokea neno Mount Kilimanjaro. Inapofika Singita, sehemu ya kitalii Singita ile ambayo nimeona kama kuna wanyama pale, inaandika Singita. Inapofika Serengeti kwenye maparashuti yale ambayo umeweka, iliandika pale Serengeti. Unapofika Ngome Kongwe Zanzibar, unaandika Ngome Kongwe. Unapofika Uwanja wa Amani, unaandika Amaan Stadium. Kwa sababu gani? Hujui video inafika wapi, hujui hii video inafika sehemu gani. Hii video ikienda mbali duniani, ina maana mtu akiangalia anaona Serengeti, okay, hii kumbe ndo Serengeti kupitia kwenye wimbo.
Mtu akiona nao okay, hii ndio Ngome Kongwe kupitia kwenye wimbo. Mtu akiona nao hii ndio Singita kupitia kwenye wimbo. Mtu akiona anaona hii ndio Mikumi. Unanielewa sijui eh? Hii ndio Bagamoyo, hii ndio Zanzibar, hii ndio nini? Unaelewa? So mimi video ni kali. Katika kitu kimoja kimemisi tu ni kumention majina ya hifadhi zile ambazo zimetajwa pale. Kwa kiukweli mimi sina doubt na Marioo. Marioo, hii ngoma yako ni kali, video ni kali sana. Na before ya KOMASAVA nilisha irate kama ndo video bora ya mwaka. Lakini baada ya KOMASAVA kuja, I think hii ni video yako ya pili baada ya KOMASAVA. Video bora ya pili baada ya KOMASAVA ni Hakuna Matata. Huu ndio ukweli. Lazima tujaribu kuzungumza ukweli, wasanii wetu wajue. Hii video sio bora kushinda KOMASAVA. KOMASAVA ni bora zaidi. Yaani KOMASAVA imesheheni vitu vingi sana. Video Marioo Hakuna Matata ndio video namba 2 kwangu. Na hiki nataka niwaambie wasanii wetu, lazima mjifunze. Nikirudi kwa Omari, video ni kali, video ya kimataifa bro. Mimi cha kukushauri Omari, cha kukushauri kwanza usipanic. Still time unayo. Usipanic kwa sababu Diamond huku ulipo wewe, Diamond kapita huku. Muda unao. Kama muda unao, mimi nashauri fanya remix ya Hakuna Matata. Tafuta msanii mkubwa mweke kwenye Hakuna Matata. Na hapo tutapata numbers. Mimi sina doubt na Omari kiukweli. Wewe ni msanii mkali sana. Ukitaja wasanii wakali Tanzania, Omari upo. Kama upo lazima tuendane na ukubwa wako. Shida ya promo ya wasanii wa Tanzania nilizungumza hata juzi. Mnafanya promo kwenye level ndogo sana. Ndio maana tulee mfano KOMASAVA Diamond alifanyia promo na mastaa wakubwa. Hiyo ndio vitu vya kuiga. Yaani Diamond sasa tunamtumia kama mfano Tanzania. Lazima wasanii wengi waige kutoka kwake. Huna haja ya kushindana naye. Iga vitu vya msingi. Ushindani acha pembeni kwanza, kwa sababu jamaa anakupeleka kwenye maji marefu. Ushindani weka pembeni. Jifunze namna ya kufanya kazi. Hiyo ndio pointi. Tukiwa na mioyo ya kujifunza tutafika mbali. Shout sana my brother Omarioo, sina doubt na wewe. Mimi naamini utafika mbali kwa sababu muda bado unao. Yaani wewe ni mchanga yani. Bado umri wako mdogo kwenye game, utafika mbali zaidi. Hivi vitu lazima vikupe challenge.